Basi ndugu yangu usijali. Usilie mama, ni vibaya hivyo unamchulia mtoto. Acha ndugu yangu, usifanye hivyo bwana, vibaya hivyo lakini. Usichule, yani hivyo unavolia unachula, usichule bwana.
Vipi huko jamani?
Yaani wewe acha.
Nimezunguka kila kona sijampata.
Yaani hata sijui tuseme.
Mama usifanye hivyo bwana, ndugu yangu.
Usilie sasa, unaliaje jamani?
Mwanangu mwenzenu.
Jikaze.
Mama niacha bwana, usifanye
Mwanangu
Unavolia wewe sasa sijui itakuwaje. Nyamaza basi.
mbona tena mwanangu mwenzenu.
Nyamaza, nyamaza, utampata, utampata.
nyamaza ndugu yangu.
Sasa unavolia hivyo na sitafanya
Atapatikana
Kuna mtoto kapotea tu, atarudi.
tulie. Atarudi.
mtoto lakini
Simchulie mtoto, usifanye hivyo.
Usilie, usilie.
nyamaza.
Mamila. Mamila. Vipi? Mimi mbona unanichanganya sasa sielewi.
Nipo kule mwanao.
Mwanao. Sasa si mniambie sasa twende tukamfuate.
Mwanao, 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 mwanao. Mwanao kafa. Mwanao kafa.
Mwanangu mimi. Ndio. Milangu mimi.
Ndio tunaenda kutafuta kundi tumemkuta kafa.
Masiala yenu basi.
Kweli. Kweli.
Mwanangu mimi anakufanya nyinyi. Nimemdanganya nyinyi. Nipelekeni mwanangu mwenzenu.
Mila ni mtoto.
Fabras,
Naam, boss.
nimewaita nataka kuwapa kazi. Nafikiri niliwaonyesha yule msichana.
Ndio.
Nataka mkanifanyie kazi yangu mara moja iwezekanavyo.
Sasa.
Alinitolea jeuri sana. Nataka tumuonyeshe kwamba sipo peke yangu
Safi sana.
na kazi inatakiwa ifanyike. Fabras, Karine, Wakuoga, nataka mnifanyie kazi mara moja.
Ndio.
Edi, utabaki na mimi.
Okay, boss, usijali, wacha tufanye kazi. Oya.
Good luck.
Kilicholeta hapa kituoni, toka mjomba wangu kufariki na kuonekana maiti yake, huu ni mwezi umeshakatika, na cha kushangaza hata ufuatiliaji wenu maafande kidogo na haueleweki.
Aha. Uchunguzi wa marehemu mjomba wako Mira Omar unaendelea vizuri, na uzuri maafisa wapelelezi wamefikia sehemu nzuri kabisa, na nafikiri wako hatua za mwisho kuweza kumtia nguvuni watu waliofanya tukio hili. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa, na yeyote aliyewajibika katika kutenda uovu huu basi atatiwa nguvuni na jeshi la polisi.
Afande,
Naam.
hayo maongezi kila siku unaongeleka katika hichi kituo, na ni maneno ya kunipoza tu. Kama mumeshindwa kufuatilia ili zoezi afande, niko tayari kufuatilia kwa mkono wangu.
Labda nikutoe wasiwasi. Jeshi la polisi linafanya vitu kwa uweredi wa hali ya juu sana, na jeshi la polisi linapita hatua kwa hatua ili kuhakikisha wahalifu wanatiwa nguvuni. Hatuwezi tukakurupuka, na ndio maana unaona tunakawia, kwa sababu huwezi ukaenda kumshika mtu ambaye hajahusika na tukio. Lakini kwa hatua ilipofikia, nimekuwa nikipitia faili hapa, naona hatua ni nzuri kabisa, na hivi saizi umepishana na Afande Baia pamoja na Mrombo wakienda kufuatilia kesi yako. Kwa hiyo kuwa na amani, watuhumiwa watatiwa nguvuni hivi karibuni. Kwa hiyo tulia, na niwatake tu muwe wavumilivu katika kipindi hiki kigumu ambapo jeshi la polisi linafuatilia kuweza kuwatia nguvuni watuhumiwa. Kwa hiyo tuliza hasira zako, kila kitu kitakuwa sawa.
Vipi ndugu yangu, mbona simu nyingi usikii?
Nimekupigia simu shoga yangu nikuhadisie alionikuta leo. Mchana nilikuwa naenda kule ng'ambo kwenda kuchimba dawa ya mwanangu. Kilichonikumba nakwambia, nimetaka kubakwa na majambazi.
Hey, hujabakwa?
Hapana, sijabakwa, yani nimekimbia. Yani nimekimbia mpaka miguu hapa inaniuma. Yani
Au ndo walimbeba mwanangu?
Mila, hebu achana na hayo mambo. Mambo ya kubakwa na mtoto anaingilia na vipi?
Sasa kama dunia yenyewe imeharibika ndugu yangu, kwa mtu mzima kama huyu, mtoto kama yule anapumua.
Sasa anataka kumbaka usimtumzie mara mishepu yake. Wewe Mila anafanya nini?
wewe, hapana wewe, kwa matukio ya sasa hivi hata mtoto mdogo anaweza kabakwa. Unajua? Yaani nasikitika sana. Yaani naumwa hapa nakwambia, mwili yote kifua kinaniuma, nimekimbia yote.
Yaani sio unavyotuona hapa, tumetoka kituoni. Yaani unaona ndio tumepitia hapa kwako.
Kuna nini tena?
Si Mira ndio amepotea. Kwani huna taarifa?
Mimi sina taarifa. Si unajua na mimi mwanangu anauma kifua.
Basi sio unatembea peke yako. Kama ni hivyo, kama ni mtu mzima tu umekimbizwa.
Kimoja jambo la Yaani bado kidogo sana abako.
Basi sawa. Tuache yote. Hebu niambie kwanza.
Ngoja nikusaidie kwanza.
Tuendelee na mambo mengine. Unaweza?
Wewe mjinga, kwa nini unaamua kutufuatilia kila sehemu ambayo tunafika? Halafu pia tumeamua kuwafuata hawa mbuya huku mtaani kwa sababu
Maana nilikuacha kutwa nzima ufanye shughuli zako umalize, babako urudi kazini uniambie kilichotokea mchana kitu gani. Maana mkuja mbio mbio hapa.
Kwani kumetokea nini?
Muulize mwana wa service yupo hapa anakutazama.
Yeye kishasikia, kwani kumetokea nini?
Baba, mimi nilikuwa na rafiki yangu
Hebu subiri kwanza, wewe rafiki yako wa kike wa kiume?
wa kike.
Tueleze.
Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa njiani tunatembea, mara wakatokea watu wasiojulikana. Kwa hiyo mimi nimefanikiwa kukimbia, rafiki yangu kakamatwa.
Jamani mwanangu wewe. Unashinda kusema kutwa nzima mpaka usiku unaingia. Hivyo wazazi wake huku sana anatafuta saizi wa mtoto jamani.
We mwanangu unazurura ovyo na mambo hayo ujue sio mazuri. Kuna siku mimi nitakuja kupiga, manake utatuletea matatizo nyumbani. Tuache kujua shida zetu na mambo yetu ya kutafuta riziki, utushughulishe wewe. Mke wangu na wewe unamwachia mtoto huyu anafanya makosa makosa kama hayo, wewe ndo wa kumlinda.
Tatizo baba Faiza au mwanao haelewi. Yaani kila ninachomwambia. Sasa hivi kashakuwa mkubwa tena mtu mzima na maziwa hayo kifuani. Haelewi chochote hapa alipo. Ngoja basi nitakupigia baadaye kidogo. Faiza sio kwa. Faiza. Faiza. Faiza.
Be.
Njoo mama. Unafanya nini sasa hizi ndani? Haya mwanangu, mimi nataka uniambie ukweli. Na naona yale uliokuwa unaongea usiku jana hata kama uko unatudanganya tu. Niambie, mimi ndo msiri wako hapa. Tutachoongea tutabaki hapa hapa. Ulikuwa na nani jana?
Mama, mimi jana niliwadanganya. Nilikuwa namuogopa baba. Ila ukweli nilikuwa na mtu wangu.
Ulikuwa na mtu wako? Yaani mtu wako mchumba, mumeo au nani yako?
Ni mchumba.
Makubwa. Haya, nani mchumba wako? Eh? Hivi Faiza, kila siku tunaongea nini? Kila siku nakwambia mwanangu, haya mambo achana nayo, wewe bado mtoto mdogo. Hivi ukipata mimba hapa na shule hujamaliza. Kwa hiyo umetoa taarifa?
Hapana, sijatoa taarifa.
Kwa hiyo jana sisi tungeenda kwa Jenifa tungeenda kuumbuka. Cha msingi hapa uende kwa ukatoe taarifa. Umeelewa? Wajue jinsi gani watamtafuta mtoto wao. Unanielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Kafanye shughuli zako. Na hayo mambo pia uachane nayo, wewe bado mdogo. Unaelewa eh? Nenda kafanye shughuli zako nyingine.
Eh? Shikamoo anko.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Unapo katika mazingira hapa peke yako kwa muda huu?
Nishazoea nimekaa na babu kule.
Nahitaji kukuuliza.
Eh.
Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Printo.
Eh. Eh.
Mwembamba, mrefu, mweupe.
Eh.
Ana kama mvi.
Upo kama babu yangu.
Babu yako?
Eh.
Sawa. Naweza kumpata?
Twende nikupeleke. Babu. Babu.
Eh?
Kuna mgeni wako.
Na mgeni wangu asubuhi yote hii?
Ito mgeni wako.
Na mgeni wangu. Yuko wapi? Haya. Ndio kijana, asubuhi hii umefuata nini huku rafiki yangu?
Si.
Ndio.
Nina shida kubwa sana ambayo imenileta kwako.
Kutoka kwangu?
Ndio, ama nahitaji msaada wako.
Sawa, ikiwezekana nitakusaidia.
Nahitaji kujua kuna siri gani ambako unaifahamu kupitia pori hilo hapo kati ambapo kunatokea matukio ya ajabu mno.
Ndio, msitu unafahamu uko chini yangu.
Je, kuna siri gani ambayo unaifahamu katika ule msitu? Na hao vijana endelea kuishi katika msitu huo.
Siri ipo kubwa tu. After shot.
Siri ya msitu ule ni kubwa mno, inatisha. Alafu lina watu wanatisha.
Je, naweza kufahamu hao vijana?
Hao vijana utafahamu. Naona na picha zao hapa, jaribu kuangalia, alafu ni hawa vijana. Umeona?
Okay.
Umeona? Hawa ndio vijana tupatao katika pori hilo.
Asante sana mzee.
Nadhani umeelewa vizuri.
Nashukuru.
Nashukuru. Uende kwa tahadhari tafadhali.
Nashukuru sana mzee kwa msaada wako.
Haya, asante. Karibu.
Haya, asante.
Karibu. Uwe makini.
Ah, haina shida mzee wangu.
Haya.
Ah, jomba. Ah, baadaye nashukuru eh. Kaa salama na babu eh.
Haya.
Hebu njoo hapa. Wewe kila siku nakwambiaje? Yule umemtoa wapi yule mtu?
Mimi niko naenda zangu ndege pale, ya ndege. Nikamkuta.
Ya mjomba wangu Mira. Nimefanikisha kuwaona ni hawa.
Sasa ndo akina nani?
Hao ndio waliohusika mauaji ya Mira.
Eh?
Ni hivyo ninavyokuambia.
Eh?
Amira. Naomba nielewe ninavyokuambia. Hawa ndio waliohusika na mauaji ya Mira.
Usilie basi. Mami. Usilie basi. Naomba ingia na kuja kuongea. Na kuahidi nitarudi nikiwa salama.
Tumeingiliwa nini hapa? Mudi. Mudi. Ukalewa au kafa? Au tumeingiliwa porini humu leo? Ah, huyu kafa, itakuwa tumeingiliwa. Lakini hili limekufa kizembe hili. Hata hivyo lilikuwa zembe hili kwenye kazi. Wacha life tu.
Fabras. Vipi, mbona kazi hakuna sasa hivi? Hizi ndurugi hazipiti tena?
Mimi nahisi kwamba labda ameshtuka.
Hilo ni kweli. Hata juzi kati niliona wasichana wawili wanapita hapo kwenye barabara, lakini mimi kizana tangia kwenye msitu, lakini hawajaingia.
Au kwa kuwa pako kweupe sana, maana mmetoa mkaa mwingi sana.
Bosi, bosi.
Wewe vipi?
Tumeingiliwa.
Wewe hebu rekebisha kauli yako. Nani kaingiliwa?
POLI_LA_WABAKAJI tumevamiwa.
Miwa?
Na Idi kafa.
Idi amekufa?
Karine yuko wapi?
Karine nimempa kazi kwa
Geuka.